Yapata wakati huo huo,
Yapata wakati huo huo,
Antioko wa nne alishambulia Misri kwa mara ya pili
Antioko wa nne akashambulia Misri kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili.
kwa siku karibu 40.
Na kwa siku 40 hivi
Kila mahali Yerusalemu watu walipata maono,
watu ambao wako na roho wa Mungu walianza kuona maono.
wakaona wapanda farasi wenye mavazi ya dhahabu wakienda kwa nguvu angani.
Wakaona watu ambao wanajitanisha na nguvu nyingi wakipaa na kupanda angani tayari kupigana.
Wapanda farasi hao walikuwa wameshika mikuki na kuinua mapanga juu.
Wapanda farasi wale si watu wako na roho wa Mungu, ni watu wametumwa kwa ajili ya vita rasmi kupigana na roho wa Mungu. Na maandiko haya yanasema wale wapanda farasi wakapaa angani wakiwa na mapanga na mikuki tayari kupigana,
Walijipanga kivita,
na wakajipanga kivita,
kila mmoja na adui,
kila mmoja apigane na opponent wake. Wewe uko hapa, lakini kuna mtu ameandaliwa kupigana wewe, lakini hujui.
wakishambuliana.
Wakishambuliana.
Ngao zilizounganishwa kwa mishipi.
Ukifika mstari wa 4 niambie.
Niko mstari wa 3.
Ndiyo, twende.
Walijipanga kivita,
Wakajipanga kivita kupigana,
kila mmoja na adui,
kila mmoja apigane na adui.
wakishambuliana.
Yaani mchawi ako tayari kupigana mchungaji, na wewe kama mtu ambao kwa plot kanapiga sababu ya kupigana wewe. Unajua wakati mwingine tunaishi maisha yenye hatujielewi. Unapata kwamba kweli tuko kwa vita na hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu shetani hajapata nafasi ya kupatia watu wa Mungu nafasi wa muabudu Mungu vizuri. Kwa sababu unaweza pata, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza pata kuna kitu na kusumbua lakini hujui, unaona kama normal. Lakini kuna vita imeandaliwa kwa anga ya kukuleta chini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasemaje?
Anasema ngao zilizounganishwa kwa mishindo.
Ndiyo, ngao zikagonganishwa. The more unaomba, the more adui yako anaendea kama ni uchawi, mpigane vizuri. Yaani ngao zikagonganishwa kwa vishindo. Ngoja Captain, sijui kama umeelewa chenye umesoma. Hebu soma tena.
Ngao ziligonganishwa kwa mishindo.
Ngao zikagonganishwa kwa vishindo, malaika wa shetani na malaika wa Mungu wakipigana. Haleluya!
Amen.
Yaani mchawi akipigana na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mchawi akipigana na maombi unayoombea biashara yako. Yaani kuna mtu ambaye amejiandaa kupigana na wewe lakini hujui. Yaani ngao zikagongana. The more unaenda kwa magoti kuomba Mungu, the more adui naye anaendea nguvu zake kule anaendea. Alafu ngao zinakutana kwa anga. Haya maono ni ya vita vya kiroho katika anga ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kuna vita katika ulimwengu wa kiroho, invisible fight ambazo hauoni kwa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna vita kwa anga yako lakini hauioni. The only time mtumishi wa Mungu alianza kufungua makanisa, hapo ndipo kilikuwa chanzo cha vita yake kukuwa ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila maisha ya Mkristo iko hivyo. The more unaenda kutafuta Mungu zaidi, the more anatengeneza vita. Haleluya.
Amina.
Si kitu rahisi, si kitu rahisi. Anamaliza akisemaje?
Wanasema
Nataka kuomba, ndio.
mikuki ilirushwa kama mvua ya upepo.
Mikuki ikarushwa, kila mtu akijaribu, unaenda kwa magoti, unarushia mshale adui yako, unamrushia mishale ya maombi, naye ako pande lingine amekalishwa chini na mchawi, amekalishwa chini na mganga. Mganga anamuuliza anataka tufanyie huyu mtu nini? Anampa masharti yenye anataka kufanya, anamwambia fanya hivi, lete kioo nikuonyeshe.
Anaita ule mtu, kama wewe haujasimama vizuri, utatokea kwa kioo ya mganga na utateswa. Utateswa kweli, utateswa mpaka uelewe ya kwamba kuna mahali ambapo unahitaji kuconnect vizuri na Bwana. Lakini wakati ambapo umejazwa vizuri, yani mishale inarushwa pande ile na hii inakutana angani, mwenye ako na nguvu anabisha mwenzake anapita. Haya maandiko yanasemaje? Mtu wa Mungu, nipe maandiko hayo.
Sema.
Mishale ikafanyaje?
Inasema mikuki ilirushwa kama mvua ya upepo
Ndiyo, yaani mikuki inarushwa kama mvua ya upepo
na mishale ilitakaza anga.
na mishale nayo ikajaa angani.
Mavazi ya aina mbalimbali ya daraya na za dhahabu vilimetameta kwa mwanga wa jua.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sijui kama tuko pamoja katika hiyo line. Wangapi tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hii kitu si rahisi. Usijaribu kukaa ukiwa umerelax tu, kwa sababu tunasema kwamba ati unaenda kanisani bado. Haleluya.
Amina.
Kuna vita kali na kuna mambo mazito ambayo katika anga, yaani kuna maadui ambao wamekaa opposite kwa pande ile, na adui yako ako hapa. Wakati unapata amani kwake ni shida, yaani wakati unatumikia Mungu zaidi kwake imekuwa shida.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Najua hii mistari nione kama pale, siombe Mungu anipe ruhusa nihubiri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Wacha niombe Mungu anipe ruhusa niingie katika hiyo line, kwa sababu nisije nikaenda mbali na yeye. Bwana Yesu, nasema ni asante wewe ni Mungu. Baba yangu, umesema kwamba kuna vita katika ulimwengu wa kiroho, jambo ambalo Mungu nimesoma, lakini Mungu sikuwa nimepata huu mstari na sijui kwa nini Mungu sijawahi uona. Leo hii Mungu jua Bwana Mungu umefungua mstari, kumbe Jehova kuna jambo nilikuwa nataka kusema. Yesu, ninatamani Mungu nipe kibali Yesu nikaweze kuingia katika laini hii. Ninaomba Mungu kanitumie kama chombo chako Bwana Yesu, nikafungue masikio ya mtu mahali hapa. Kwa sababu Mungu jua Bwana kuna matatizo katika ulimwengu wa kila mmoja aliye katika nyumba hii. Yesu ukasema kwamba kuokoka sio kupumzika, Baba yetu wa mbinguni, ni kusaini contract ya vita katika dunia tunayoishi, kwa sababu shetani hapendi watu wako Mungu akiona mbingu, kwa sababu shetani hataki yote aweze akariri mahali ambako alitoka yeye, kwa maana maandiko yananiambia shetani aliishi mbinguni pamoja na wewe, na wakati aliasi Mungu ulimfukuza Bwana na akakula kiapo ya kwamba hakuna atakaye posesi mahali alitoka. Lakini Yesu nakuita Baba yangu wa mbinguni Bwana Yesu, ukaweze kushuka na ukaweze kukaa na watu wako leo hii, Baba yetu wa mbinguni Bwana, sababu kuu ambao Mungu umefungua maandiko haya, Yesu ulijua wewe mwenyewe. Ninakuomba Bwana ukaniongoze Baba, nisiweke mambo yangu nikaweze kunena yale yanakufaa wewe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na kuamini,